Mtazamaji, natumai ubuheri wa siha popote pale ulipo. Karibu tena kwa makala yetu ya Kurunzi Mashinani. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo na mtangazaji wetu wa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Wadau wa sekta ya afya katika kaunti ya Narok wametoa wito wa kuangamiza visa vya unyanyapaa na dhana potovu kuhusu watu wanaougua kifafa. Wakati wa matembezi ya kutoa uhamasisho kuadhimisha siku ya kifafa duniani, maafisa hao wa matibabu walisema ubaguzi na unyanyapaa vimewanyima watu wanaougua kifafa huduma za matibabu na usaidizi wanaohitaji kudhibiti ugonjwa huo.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ugonjwa wa kifafa, wadau wa afya katika kaunti ya Narok waliandaa matembezi kuhamasisha jamii kuhusu ugonjwa huo.
Tumekuwa watu wa ignorance, kwamba tunaficha watoto, tunaficha wale watu ambao wako na kifafa, kwa sababu watu wengi wanasema ni mambo ya uchawi, lakini sio hivyo.
Maafisa wa matibabu walioshiriki matembezi hayo waliwaonya kuhusu unyanyapaa, ubaguzi na desturi potovu dhidi ya wale wanaougua kifafa.
We have lost many lives, and those are deaths that were preventable if we only knew what we were supposed to do. And our biggest problem has been stigma around epilepsy. So this awareness and this work is very, very important to enlighten our community that epilepsy is part of us, epilepsy is preventable.
Our commitment to doing this work is to have a collaborative action to stamp out epilepsy stigma. We also show our commitment to the people who have epilepsy.
Kifafa ni ugonjwa wa neva unaosababishwa na kasoro kwenye ubongo. Ugonjwa wa kifafa unaweza kuwapata watu wa umri wote na hutokana na kasoro kadhaa katika msimbojeni, majeraha kwenye ubongo, kiwewe, maumivu ya kujifungua ya muda mrefu, maambukizi au sababu zisizoweza kutambulika. Dalili za kawaida za ugonjwa huo ni pamoja na kupoteza fahamu, kushindwa kujidhibiti, kuchanganyikiwa ghafla na kuduaa. Opicho Chemtai, Kurunzi Mashinani.